Kitu ambacho kanisa linatakiwa kusaidiwa katika kanisa hili la uvuguvugu, katika kanisa hili la Laodikia, kanisa litakalo uhuru, kanisa litakalo kuishi kama lenyewe linavyotaka pasipo maongozi ya Roho Mtakatifu na maongozi ya Mungu. Kitu kikubwa ambacho wahubiri wengi wanatakiwa kukihubiri ni kulitengeneza kanisa, kulijulisha kanisa mapenzi ya Mungu ambayo katika hayo linatakiwa kuenenda kwayo. Ninarudia tena kusema kwamba kama kanisa lisipojua mapenzi ya Mungu, lisipojua ni namna gani Mungu anataka watu waonekane, watu wawe na mwenendo, watu waishi katika mazingira gani, ni mambo gani ambayo yaliyo makatazo kwa Mungu, watu washughulike katika kutamani kuyajua mapenzi ya neno la Mungu na kuishi sawasawa na neno la Mungu. Kama kanisa lisipoyafahamu hayo, basi ni wazi kwamba shetani anatenda kazi pamoja na kanisa hilo. Makanisa mengi na mtu binafsi amempa shetani uhalali wa kutenda kazi ndani yake kwa sababu ya mambo yaonekanayo kwao ni halali, lakini kumbe ni dhambi mbele za Mungu. Mwana wa Mungu, ninataka nikwambie kuna maisha baada ya kumwamini Yesu Kristo. Kuingia ndani ya ufalme haimaanishi kupata ufalme. Yaani wewe kumwamini Yesu Kristo haimaanishi ya kwamba sasa unatakiwa kuridhika, bali hapa katikati kuna mapambano. Ujue shetani hatatulia. Ujue kila kunapoitwa leo shetani anawatafuta wateule ili apate kuangusha. Kwa hiyo lazima tuelewe neno la Mungu la kweli, tulishike na tufahamu 1, 2, 3 sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya shetani, ili shetani asipate nafasi ndani ya maisha yetu. Tulielewe neno la Mungu, tuzielewe sheria za Mungu, dhambi ni nini, tujue sauti ya Roho Mtakatifu ya kutufundisha dhambi ni nini na sio dhambi ni nini, ili shetani asipate nafasi ndani yetu.